Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Jeshi la polisi hii leo limefanya presi na waandishi wa habari kuzungumzia kile ambacho alikisema mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kuwa wataandamana siku ya tarehe 23 ikiwa watu waliopotea hawatapatikana. Msemaji wa jeshi la polisi kupitia Crown Media amesema kwamba msemaji wa jeshi la polisi David Misime amepiga marufuku maandamano yaliyotangazwa kufanyika na Chadema kwa kile alichodai kuwa maandamano hayo ni batili na kuwataka wananchi kutoa taarifa pindi watapoona viashiria vya uvunjifu wa amani. Na nukuu maneno ya Misime sasa: kufanya maandamano ni kuvuruga amani ya nchi yetu. Tunatoa onyo kwa yeyote atakayeingia barabarani, tutakabiliana naye kwa mujibu wa sheria za nchi. Msemaji wa polisi David Misime akizungumza na vyombo vya habari, mwisho wa kunukuu. Kwa maana mtu yeyote ambaye atajichanganya siku ya tarehe 23 kwamba ataandamana, basi atashughulikiwa vizuri, atashughulikiwa barabara kwa mujibu wa sheria. Hivyo basi, hiyo ndiyo kauli ya jeshi la polisi kutoka hapa nchini Tanzania kwamba haitakiwi watu kuandamana, watu watavunja amani, mambo yatakuwa taflani, kwa sababu ili nchi iendelee na vitu kama vilivyopangwa, basi inatakikana kuwe na utulivu na amani. Lakini mambo ya maandamano kwanza yatasababisha msongamano wa watu, watu watashindwa kufanya shughuli zao, kitu ambacho jeshi la polisi limeona kabisa kwamba hakitakikani kufanyika. Watu watakaoingia barabarani watashughulikiwa na maandamano hayo ni batili. Mtazamaji wa Bongo Super Media, huo ndio msimamo wa jeshi la polisi kutoka hapa nchini Tanzania dhidi ya kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kwamba wataandamana tarehe 23 ikiwa kina Soka hawatapatikana. Lakini jeshi la polisi limesema maandamano ni batili, watakaoingia barabarani watashughulikiwa kisheria. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.